Baada ya Rais Dr. John Magufuli kuruhusu kuingia tena kwa watalii nchini baada ya kusitishwa kutokana na janga la corona. Huko mkoani Arusha, wadau wa utalii wameweza kutumia fursa hiyo vyema kwa katika kukaribisha msimu huo mpya. Mwanaridhi wetu Sechelela Kongola anasema tayari makampuni ya hapo jijini Arusha yameanza kupata mawasiliano na makampuni mengine ya nje na watalii ambao wameonyesha nia ya kuja nchini Tanzania kwa ajili ya shughuli za kitalii.
Tamaduni za asili moja ya vivutio vilivyopo mkoani Arusha ambavyo huvutia watalii. Uongozi wa chama cha wakala wa usafirishaji watalii nchini TATO umesema tayari makampuni ya utalii yameanza kupokea wageni ambao wameonyesha shauku ya kuja nchini kutembelea vivutio vya utalii.
Kabla ya hapo hali ilikuwa mbaya sana kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana, sasa watalii wameanza kufanya booking zao kwa ajili ya kuja Tanzania. Mpaka hivi sasa makampuni mbalimbali ambayo tumewasiliana nao tayari wamekwisha kuanza kupokea mawasiliano na wakala wao walioko nje ya nchi na wageni wa moja kwa moja. Na hata ukiangalia sasa kuna baadhi ya maofisi leo hii tu Jumatatu yamefunguliwa. Hata mimi mwenyewe leo nimefungua ofisi, nikitoka hapa narudi ofisini, maana sasa nina matumaini ya kufanya kazi.
Tumeshawaandikia wanachama wetu sasa wawasiliane na mawakala wao kwamba kila kitu kiko kama kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo waendelee kuwakaribisha wageni.
Nakutana na wafanya biashara wa tamaduni za asili katika jiji la Arusha ambao shauku yao kubwa ni kukutana tena na watalii baada ya ugonjwa wa virusi vya korona kuenea duniani kote na safari kusitishwa kutoka katika mataifa mengine kuja nchini Tanzania.
Asi tunafurahia sana kama hata ingewezekana hiyo hata kesho au kesho kutwa. 80% tulikuwa tunategemea watalii pamoja na wandani, lakini wandani ni wachache. Na wandani kulingana na hii hali iliyopo pia nao tena hawapo.
Kuhusu ndege kuingia tena Tanzania lingefanyika hata wiki hii, kwa sababu soko linategemea watalii.
Kuhusu tamko la rais, tumelifurahia kwa kweli kusikia kuwa tutapata tena wageni waingie Tanzania tuweze kufanya biashara, maana biashara yetu hii kiukubwa inategemea wageni kutoka nje.
Maduka mengi yamefungwa katika soko hili la kuuza vitu vya asili jijini Arusha, na wageni wengi hutegemea kuja hapa kwa ajili ya kununua vitu vya asili kama hivi kwa ajili ya kwenda kuhifadhi kumbukumbu huko kwao. Matumaini makubwa ya wafanyabiashara katika eneo hili yameanza kurejea. Sechelela Kongola, TBC Aridhio, Arusha.